Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Mnaendeleaje wapendwa? I love you so much my subscribers, my viewers. I appreciate you for visiting our channel, for subscribing and all about our channel. May God bless you. May God grant you everything that you desire. Yeah. Broiler wetu kama ambavyo mnawaona wanaendelea vizuri sana na wako wazima, hawana shida, hawana changamoto, isipokuwa tumeishiwa na vitamini na nimeagiza dukani ikachukuliwe. Wanaendelea vizuri vizuri sana. Wanaendelea vizuri sana na wanakula chakula bila shida. Leo jioni wataanza grower, nao utakuwa ni mfuko wa pili. Leo wataanza grower. Starter imebaki kidogo kama jagi moja hivi na kitu. Nimeamua kuiacha kwa ajili ya vifaranga wale wa kienyeji. Kwa hiyo leo tutaanza nao na grower na wanaendelea vizuri sana. Na vile vya kienyeji navyo vinaendelea vizuri sana, nitawaonyesha baadaye. So nimeamua kuiacha hii starter kidogo ili hawa waendelee na grower, alafu vile vifaranga vya 11 vya kienyeji viendelee na ile starter. Kwa hiyo leo jioni tutawapa grower hawa broiler. Watu wanauliza hawa ni kuku aina gani? Kuku wa nyama. Hawa ni kuku wa nyama, hawa ni broiler. Nimewatoa kampuni ya Backbone. Ni kuku wazuri kama ambavyo mnawaona. Mimi toka nimechukua hamna kifaranga hata kimoja kilichokufa, wanaendelea vizuri. Na hapa chini ni ile gazeti sikulitandua, nimeliacha tu kwa sababu nataka mbolea ile inayoenda kwenye gazeti isipotelee nikaenda kuchoma moto. Kwa hiyo mimi ninachotaka ile mbolea ikishashika na gazeti hivi, ninapoitoa moja kwa moja naipeleka kwenye migomba. Mvua ikija basi mbolea itafanya kazi vizuri sana kwenye migomba na kwenye matunda. Ndio maana huwa sitoi. Kuhusu kinyesi, kuku hatapata magonjwa. Kuku kwa kawaida huwezi kumzuia kula uchafu. Magonjwa anapata, lakini trust me, zile antibiotic tunazowapatia kila siku zile zinaenda kukabiliana na hayo magonjwa yatokanayo. Kama ni coccidiosis wanaenda kukabiliana nayo, kama ni ugonjwa wa matumbo inaenda kukabiliana nayo. Hii Trimafarm pia inatibu coccidiosis. Hii Trimafarm inatibu ugonjwa wa matumbo, vipindupindu. Kwa hiyo wewe usijali kwamba wataokota uchafu, watakula uchafu. Huwezi kumzuia kuku kula uchafu. Atakula tu uchafu kwa namna moja au nyingine. Unaona bwana? Kwa hiyo hilo lisikupe shida. So wanaendelea vizuri, nafikiri mnawaona wamefunga wiki jana ndo walipata chanjo ya kwanza, na leo niliwapa tu maji plain bila vitamin kwa sababu vitamin imeisha. So hii vitamin imeisha haraka kwa sababu sio peke yao wanatumia, nawapa na kuku wakubwa kule, ndio maana imeisha haraka. Wanaendelea vizuri sana, wana afya. Wewe wachunguze tu, wana afya, wanaendelea vizuri sana, hawana shida. Na maji wamemaliza, wamebakiwa kwenye visahani tu, nimeacha kusudi ili dawa zitakapokuja nianze kuwapatia na zile dawa, hasa ile vitamin. Kwa hiyo wanaendelea vizuri sana na ni zero death jamani, hatuna kifo. Siku kifaranga kikikufa nitakuonyesha kabisa kifaranga hiki jamani kimekufa. Nitatoa sababu kwa nini kifaranga hicho kimekufa. But for now hatuna kifo hata kimoja. Vifo vya vifaranga vinasababishwa na mambo mengi. Yawezekana ni wewe mfugaji, kuna mahali umekosea. Yawezekana kampuni ni changamoto wamepitia. Kwa sababu haya makampuni yetu kuna wakati wanapitia changamoto, wanaleta vifaranga ambavyo vinakufa sana. Yaani ukiona tu ile ya wiki ya kwanza umepokea vifaranga na vinakufa vibaya mno, unatibu havitibiki, ujue hiyo changamoto wote waliochukua hiyo batch wanapitia. Unaona, hauwezi kuikwepa wewe peke yako. Wote waliopokea hiyo bachi wanapitia. Na ukiona kwangu nimekwambia vifaranga vinakufa, basi changamoto hiyo lazima iwe haswa imenizidi uwezo. Unanisikia vizuri? Lakini amini usiamini, hakuna dawa nyingine ambazo natumia mimi kulea vifaranga, ni hizo mbili ambazo kila siku hapa huwa nazisema, Trimafarm na Amin Toto kama vitamin, na Trimazine ukipata ile ya Holland. Kuna Trimazine, kuna Trimafarm. Trimafarm ya kwetu hapa Pati Zeni, na ile Trimazine ni ya Holland. Yoyote kati ya hizi mbili ukipata ni nzuri sana kulelea vifaranga wako. Wewe tu kuwa msafi, play your part. Yaani upande wako wewe uweke kila kitu kiwe sawa. Epuka kuwapa vyombo vichafu, epuka kuwaweka mahali penye unyevu unyevu, epuka kuwasababishia madhara kwenye chakula, contamination ya chakula, epuka yale mambo yote ambayo ni ya msingi. Au vifaranga wako wala hawatakufa. Tunasikilizana wapenzi wangu?
Mimi nawapenda sana na ndio maana nawapa kila kitu ambacho mimi ninakijua, siwezi kukaa nacho kimya na siwezi kukudanganya. Ikitokea changamoto vifaranga wanakufa, basi tafuta ni nini hasa kimesababisha vifo vya hawa vifaranga. Vifaranga kama hawa kupata coccidiosis ni kitu cha kawaida kwa sababu kwenye keji yao humu kuna kuwaga na maubichi, unyevu unyevu, lazima watapata tu hayo maradhi. Kwa hiyo isikusumbue wewe, ni kwenda dukani, ukiona kinyesi cha brown nenda kanunue ile nini tunaita Amprolium, anza kuwanywesha. Ukipata ya Holland ni nzuri zaidi, anza kuwanyesha. Kuna ya Holland, kuna ya Ufaransa, kuna ya Ujerumani. Ni wewe tu sasa unaweza ukachukua na ukawanywesha, alafu ukaona mambo yanaenda vizuri. Sawa ndugu zanguni, mimi nawapenda sana. Nikuja tu kuwaonyesha maendeleo ya vifaranga wetu kama ambavyo mnawaona. Tutaendelea kuwasiliana. I love you so much my people. Wamekula, wameshiba, sasa wamekaa tu, unaona. Wamekaa lakini wamekaa huku wakiendelea kula. Wengine ndo wale wameenda kupumzika kule. Unawaona. So ni hivyo tu kwa leo. Mungu awatunze, nitawaleteeni sasa muda sio mrefu. Love you so much. Mwana.